Singida Black Stars wamewavusha maji leo.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto huyo. Huyo mtoto kautaka. Unajua kwa nini naimba mtoto kautaka?
Ndio.
Unajua huyu mtoto kwanza ni msumbufu.
Usumbufu wake.
Huyu mtoto ni msumbufu. Kwa sababu mimi ninavyojua uwanja wake wa nyumbani ni kule Singida, wapi kule?
Usumbufu wake.
Huko mabonde kuinama huko. Huo ndio uwanja wake wa nyumbani. Mwisho wa siku sasa ametupigia kelele kama sisi wananchi, anasema si kuna nyumba kaipanga, si chumba kakipanga. Mwisho wa siku sinikana mpate hicho chumba nimwangalie chumba gani alichokipanga. Nashangaa na kuelekea ndo chumba ambacho mimi mwenyewe ni nyumbani. Sasa huu uwanja wa Amani, New Amani Zanzibar ni wa kwetu. Alafu sasa huku katuleta nyumbani. Akumbuke kabisa mwanachama wa kwanza wa Yanga mwenye kadi namba 1 katokea Zanzibar, ambao ni hayati Karume. Uongo kaka?
Umemsikia kocha wa Singida Black Stars amesema Yanga ni kama Ken Gold.
Na ewa, na sisi tunasema kwani yeye yanaowakuta wenzie huko yeye ogopi?
Na wewe uogopi?
Kwa sababu yani kwanza yule leo tunakutana wakurungwa kwanza, nakutana na wakurungwa wakali wa hizi kazi ambayo inamkunguta mtu goli moja, mwisho wa siku anaweka bunge.
Singida anaongoza ligi alama 22. Hajafungwa mpaka hivi sasa Singida.
Sasa na ndio maana nimekwambia tumekuja kuweka historia kwamba tunamkunguta mtu ambaye hajafungwa na amesema kabisa, amesema yeye hakuna mtu wa kumshusha kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ina maana sasa hivi nikiangalia kwenye msimamo wa ligi kaka, na muangalia ananizidi pointi moja. Alafu anatokea wale wale wasemaji wanasema kwamba hakuna mtu wa kumshusha na kata ananizidi pointi moja. Sasa mtu huyu ambaye ananizidi kwa pointi moja namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo au maembe anaoning'inia. Sasa kuanzia saa 2:30 mpaka kwanza sasa hivi saa 10, waambieni viongozi wale wa Singida Black Star, waambie wapige selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi na kwenda kuchukua msimamo wangu wa ligi. Naomba makoti na kombe la Golden Leaf naondoka nalo mimi. Huyu kwanza amekuja kufia Zanzibar, sasa aseme mwenyewe baada ya kumkunguta akifa huko, tumsafirishe turudi naye, tumwache huko Pemba, msafirisho atamleta wakati sisi tushatangulia.
Kauli ya kocha kusema Yanga ni timu ya kawaida unaizungumziaje?
Nimekwambia hivi, na sisi anayesema kwamba Yanga ni timu ya kawaida, tunasema tukutane kwenye dakika 90. Kwa sababu kuna watu walijaribu kubipu mziki huu, lakini walipopigiwa mwisho wa siku siku ya pili yake wameandamana, wameweka kibunga, anasema wanataka kuhama nchi hii. Yaani watoto wa Mudi hao. Sasa huyu Singida Black Star nimemsikiliza ule kocha wao pamoja na msemaji. Tena ule msemaji anasema Yanga tusije na matokeo mfukoni. Sasa na mimi nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, semaji la CAF la kutegemea jeshi la mtu mmoja, mfukoni mbona mbali, mimi ninao mkononi. Singida Black Star kafa huyu.
Ngapi?
Yaani huyu nataka nije nimsimikie mnala wa 5 ili niwaachie Wapemba waendelee kuperuza. Hizo ndo wakali wa hizi kazi.
Mashabiki wa Singida Black Stars wanasema uchawi hauvuki maji, ndio maana mechi hiyo ameleta hapa
Unaiona Yanga hii, toto la Mudi lile lililoga mnamo tarehe 19 limetubwagia na mvua pale. Mpaka mimi naingia kwa Mkapa, toto Mudi anatutambia, anasema kwamba babu yao karudi biashara ile, mechi mchezo ule umeisha. Baada ya kumkunguta yenyewe mashahidi, tumeona mpaka sasa hivi anasema mate mji mzima. Tunaona wanataka kuhama Tanzania kisa kukungutwa goli moja tena goli moja, wamejifunga kina Kijili yani wachezaji wao. Sasa huyu Singida Black ukisikia kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata, basi ni leo. Tunataka tuje tuweke historia katika miaka kede kede Yanga hajawahi kuongoza msimamo wa ligi akiwa amemkunguta mtu ugenini. Maana kutoka ugenini, mimi mgeni, ye mgeni, ye mwenyeji huko. Sema mimi ni mwenyeji kutokana na mwanachama wa kwanza wa Yanga hayati Karume ametokea Zanzibar. Sasa acha nije nikae kileleni. Baba, nimfananishe huyu Singida, namfananisha na mama mmoja aliokuwa anakaa kule Mbagala kule Dar es Salaam, miaka 6 anakwambia hajawahi kupata siti. Unaona bana? Siku hiyo unaombea kangangana kaingia dirishani kaenda kukaa kwenye sita akasema ashukuru Mwenyezi Mungu.
pembeni ya dereva.
Yani angalia story inayokupigia mama miaka 6 akakaa Mbagala hajawahi kupata siti. Siku hiyo kangangana kaingia dirishani kakaa kwenye siti akaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu kupata siti na kuja kutamaki siti ya dereva.
Wanamaanisha kwamba Singida Black Stars ikiwa nafasi ya kwanza hivi sasa wamebahatisha.
Yaani amekaa kwenye siti ya dereva sio kabahatisha. Na ndio maana nimekwambia anayepiga kelele Tanzania hii, angalia kwanza amekutana na nani? Yaani piga kelele umekutana na Yanga, umemfunga umetoa sare. Yaani unapiga kelele, Yanga hujakutana nao, Yanga hii hatari, Yanga ya moto. Pila uinome, pila uyangasule, blockbuster zinazopigwa long range, haogopi.
Na wewe uogopi Singida Black Stars hii kabla ya kuwa Singida Black Stars ndio ilikuwa Ihefu ambayo ilivunja unbeaten yako.
Aha, tena umenikumbusha walikuwa wanaitwa Ihefu. Sasa kipindi tena ngoja, sasa historia tena umenikumbusha.
Na ndio waliovunja unbeaten. Mechi 49 kuelekea 50 ukafungwa 2-1.
Kipindi hicho yuko kule mabonde.
Na hivi sasa hujafungwa mechi 7 kwenye ligi na wala hujaruhusu goli.
Yupo sasa Sasa kipindi kile alikuwaga wapi? Alikuwaga kwenye mashamba mpunga. Sasa kule kabla hujavuka kwenye mashamba mapunga kwa kule kulikuwa kuna daraja la kuvuka kwenda ng'ambo ya pili.
Leo amekuleta Zanzibar.
Pale walikuwa wanaweka ukinyemba wale nani wale Ihefu wale. Sasa ndio wamegeuka kwa Black Star. Sasa muulize, baada ya kutolewa msimu uliopita, unakumbuka mechi ya mwisho akiwa anaitwa Ihefu, nakumbuka kwa Chamazi nimemkunguta ngapi baada ya kuhama Mbeya kule? Nimemkunguta 5. Una kumbukumbu Chamazi nimemkunguta 5 baada ya kuhama nani Mbeya. Ndio tukasema kumbe kuna unatumia ukinyemba.
Lakini ana historia ya kuvunja rekodi zako.
Sasa baba, unaona hii?
Mpaka hivi sasa msimu huu
Nimekwambia hivi, unakiona hiki kibuyu hiki nimeagizwa na babu. Yaani timu zote ambazo zinatumia.
Babu anasemaje?
Babu, naongea na waandishi wa habari hapa. Nipo Amani Zanzibar, kunyu Amani Zanzibar. Kuna kiumbe mmoja anasema eti mimi sijafungwa kwenye ligi na timu hiki kilikuwa kinaitwa zamani, kilikuwa inaitwa EF, sasa hivi ndo kinaitwa Black Star. Kinapiga kelele kusema kinakuja kunifunga. Sasa babu, unaniambiaje matokeo ya leo? Ngapi? 5. 5 ngapi? 5 bila, 5 bila. Kama za watoto wa Mudi za kipindi kile za 2023 24. Sawa babu. Kwa tufunge. Tunawapigia pira winome. Sawa babu Mwendegunga. Haya haya. Haya, hii ipo kama jacket proof. Sawa babu Mwendegunga. Haya haya, mimi rais wote. Haya haya. Unaona babu anasema babu yangu mechi hii inakwenda kuisha kwa goli 5-0. Singida Black Star.
Una uhakika kwamba leo mtaendeleza rekodi yenu ya kutoruhusu goli?
Nimekwambia hivi, sisi tunataka tuendelee kuchukua zile zinaitwa nini? Unbeaten. Watoto wa Mudi wale hawana unbeaten kama mimi. Ni moja kati ya timu ambayo haijapoteza mpaka sasa hivi. Na tangia ligi kuu Tanzania bara nikiwa kama mimi bingwa mtetezi ya kamata msimamo wa ligi, sasa leo niko zamu ya kwenda kukamata msimamo wa ligi. Nimesema Yanga hii wa kuifunga Tanzania hii hakuna, awe mtoto wa Mudi awe nani sijui. Mtoto wa Mudi sasa hivi ni kama mwembe wa uoni, natikisa maembe yote yanaondoka chini. Nani Singida? Kama toto la Mudi uko unajiamini limepasuka, huyo Singida nani? Mwache niende nikamkungute mimi. Kwanza Yanga huku kuna wachezaji aka ma professional. We Yanga hii unakwendaje kuifunga kwa mfano? Pira Gamondi, pira Argentina, unakwendaje kuifunga kwa mfano?
Bwana mzee wa Utopolo, tukutane baada ya dakika 90.
Nimekwambia tukundane baadaye, unaambia mtoto kautaka, mtoto kau.